Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 10 2016, nikiwa nimetoka na mzigo South Africa wa mabegi ambazo zilikuwa katoni 200 mabegi, katoni 3 zilikuwa nywele, katoni moja ilikuwa ni CCTV camera. Mzigo ule uliingilia mpaka wa Tunduma. Tulipofika Tunduma pale gari imekaa siku 3 ikakaguliwa, nikaamuliwa kulipa kodi zote za serikali zilizokuwa zinatakiwa. Baada ya kulipa, nilikabidhiwa nyaraka zote za serikali na gari karuhusiwa na kuanza safari. Nimetoka Tunduma na kuja checkpoint zote nimepita, mzigo ukawa unakaguliwa, ukawa hauna dosari lolote lile, mpaka nabahatika kuingia hapa Dar es Salaam. Sasa nilipofika tu Kimara Mbezi kwa Msuguri, ile gari ambayo ni Sanitary ilikuwa imebeba mzigo wangu iliharibika, gia lever ilikatika vipande viwili, ikabidi dereva aweke gari pembeni. Alipoweka gari pembeni, mimi nililazimika nitafute gari nyingine kwa ajili ya kufaulisha mzigo ule. Nilikuja moja kwa moja mpaka hapa Kariakoo, nikawachukua vijana wangu ambao walikuwa wanatarajia walikuwa wanasubiri kupakua mzigo huo, nikaondoka nao mpaka Buguruni Sheli. Nilipofika Buguruni Sheli, nikalazimika sasa pale kuna fuso niliichukua pale, nikakodi fuso, tukaenda kufaulisha mzigo ule. Ilikuwa majira ya saa 5. Tulipofika pale kwa Mbezi kwa Msuguri nakimbilia saa 5:30. Tulianza kuhamisha ule mzigo kutoka kwenye ile gari ilikuwa imeharibika ambayo ilikuwa imetoka na mzigo huko Tunduma kupakia kwenye hizo fuso na keri. Wakati tunapakua mzigo huo, ikatokea gari Land Cruiser ambayo ilikuwa na askari polisi walikuwa wako patrol. Nilipofika pale wakauliza mzigo wa nani, nikawaambia wa kwangu. Wakauliza una nyaraka za serikali? Nikawaambia ndio ninazo. Wakaziomba, nikawapa, wakaangalia. Walipoangalia nyaraka zile wakajiridhisha, wakasema basi nyie endeleeni, sisi tuko patrol, tulifikiri labda mmebeba magendo, kwa kuwa ni mzigo halali, nyie endeleeni, sisi tunaendelea na patrol zetu kuwalinda. Hiyo gari iliondoka, tukaendelea kufaulisha mzigo. Baada ya nusu saa ndio ilipokuja gari nyingine ya polisi ikiwa na maaskari karibia 7. Walipofika pale maaskari watatu walishuka. Walivyoshuka nao pia wakauliza mzigo wa nani, nikaambia wa kwangu. Umetoka wapi? Nikaweza alipotoka. Wakaomba nyaraka za mzigo ule, una nyaraka? Nikaambia ndio ninazo, tunaziomba, nikawapa. Nilipopa nyaraka hizo, mmoja wa askari yule ambaye alijitambulisha kwa jina la Sergeant Luka akadai kwamba bwana, anawaambia wenzake mnahangaika na dokumenti za nini? Yeye tu atupe mzigo wa kufa mtu, si tuondoke. Kwanza anasema amebeba mabegi na nywele, ni muongo, huyu amebeba madawa ya kulevya. Mimi nikamwambia kwamba mimi sifanyi biashara haramu na hakuna madawa niliyoyabeba ya kulevya. Kama mna wasiwasi na mzigo nilioubeba, naomba basi twende kituo cha polisi kilichoko karibu, mzigo ukaguliwe, ili mngekuta hakuna madawa niliyoyabeba tuachane salama. Nilipotoa rai hiyo, wao walikataa, wakasema bwana, wao hakuna cha kwenda kituo chochote kile cha polisi, wao tu ni wape mzigo wa kufa mtu. Mimi nikamwambia mzigo wa kufa mtu nilishaulipa kwenye mamlaka mapato ambapo mzigo umeingilia. Nilivyokataa sasa, kwatokea ubishani pale, wakaambia kwa hiyo hutupe hela, nikaambia mimi hata 100 siwapi. Nilipoambia hata 100 siwapi, wakasema basi kwa sababu nimejifanya mjanja, ngoja tumpigie simu mtoto wa TRA aje ili tukukomeshe. Nikaambia mpigieni, kwa sababu hata hizi nyaraka nilizonazo ni mali ya forodha, nimekabidhiwa Tunduma. Kweli yule Sergeant Luka alichukua simu yake akasearch namba akampigia yule afisa wa TRA, na mimi nikiwa nasikia, akamwambia kwamba njoo hapa Mbezi kwa Msuguri, kuna dili la kufa mtu. Alivyomwambia hivyo akakata simu yake, na kweli mimi nikamwambia sasa, kwa sababu nishampigia mtu wa TRA, naomba mnirudishie nyaraka zangu ili atakapokuja yeye nimuonyeshe. Wakanikataa na kunirudishia nyaraka zangu, akasema kwamba bwana, na nyaraka zako tunaondoka nazo. Na kweli wakataka kuondoka na zile document waniache na mzigo. Nikamwambia sasa, kama kweli nimebeba madawa ya kulevya, Sasa hao madawa ya kulevya niliyoyabeba nadhani yako kwenye mzigo, hayako kwenye document. Sasa itakuwaje muondoke na document alafu mniache mimi na madawa ya kulevya? Alipotaka kuondoka mimi nikamshika yule askari, nikamwambia bwana, huwezi kuondoka na document zangu kwa sababu kishaondoka nazo mzigo utakuwa tena sio wa kwangu na siwezi kutoka nao hapa, ni bora muondoke na mzigo mniache na document. Sasa katika ubishana yu kukutana kwa mimi na wao, ikabidi sasa nikampigia simu kamishina wa jeshi la polisi Andrea Jumamosi, nikamwambia afande, samahani, mimi niko Mbezi hapa, anaitwa Andrea Jumamosi.
Anaitwa nani?
Nikampigia simu nikamwambia afande, samahani kwa kusumbua usiku, mimi niko Mbezi hapa kwa Msuguri, askari wana wasiwasi na mzigo niliobeba kwa nimebeba madawa ya kulevya. Sasa mimi nimeomba twende kituo cha polisi ili ukaguliwe mzigo, wakikuta sikubeba madawa ya kulevya ili tuachane salama. Wao wanakataa, wanasema kwamba wanataka waondoke na document waniache na mzigo. Nikamuuliza sheria ndio inasema hivyo? Akasema hapana, wewe kama wana wasiwasi na mzigo uliobeba, sheria inasema ulichokuwa umeelekeza ndio kiko sahihi, inatakiwa waondoke na mzigo uende sehemu salama ili ukaguliwe, si hawaruhusi kuondoka na document. Ndio akaniambia naomba huyu askari mpe simu niongee naye. Ndio nilipompa yule simu yule Sergeant Luka, nilipomkabidhi ile simu akaondoka pale nilipokuwa tumesimama mimi na yeye, akashuka chini kidogo akaongea na yule kamishna. Walichokiongea mimi na wewe sijui. Alivyorudi akasema kwamba bwana, mpeni dokumenti zake, kumbe anafahamiana na kamanda wetu, kwa sisi tuondoke, mbona kutuambia mapema? Nikamwambia hapana, kukagua mzigo ni haki yenu mnapokuwa mna mashaka nao, na kama mngesema mkague mzigo, mimi nisingeomba msaada popote kule. Nimeomba msaada kwa sababu naona mnataka kuondoka na dokumenti, niache na mzigo. Sasa basi kweli wakanirudishia dokumenti zile, akanipa na simu yangu, wao wakawa wameondoka. Sisi tukaendelea kufaulisha ule mzigo. Tulipomaliza kufaulisha mzigo kwenye fuso ile, tukapakia katoni 202, katoni mbili tukaziweka kwenye kikeli. Basi gari zile tulizomaliza tukaanza safari. Tumefika Kimara mwisho, ndio tulipokutana na yule afisa wa TRA akiwa na maaskari wawili na wakiwa na bunduki za moto. Walisimamisha zile gari, tukasimama. Tuliposimama pale, yule afisa wa TRA alijitambulisha kwamba bwana, mimi ni afisa wa TRA, naomba dokumenti za mzigo wako nione. Nikamkabidhi zile dokumenti aziangalie. Nilipomkabidhi aziangalie, akazichukua akazishika mkononi. Badala ya kuziangalia akasema, bwana, mimi nafanya kazi TRA, magumashi yote ya TRA mimi nayafahamu. Sasa kama unataka uendelee na safari, tupe milioni 2. Nikaambia mimi hata 100 siwapeni, kwa sababu mimi siwezi kutoa rushwa. Na pia askari waliokupigia simu wanakuambia kuna dili la kufa mtu, mimi nilikuwa niko nao, ni baada ya kuwa wameniomba pesa mimi nikawanyima, wameniomba rushwa nikawanyima. Kwa hiyo mimi siko tayari kutoa rushwa kwa huu mzigo, kwa sababu mzigo una nyaraka zote, sio magendo, na sijaingiza mzigo kwa njia ya magendo. Nilivyomwambia hivyo, waliendelea kung'ang'ania kusema basi kama hutupi milioni 2 tunaomba mzigo wote ushuke ukaguliwe. Niliendelea kumwambia kwamba bwana, ilikuwa saa 7 usiku, nikamwambia bwana, mimi siko tayari kushusha mzigo wangu Kimara mwisho hapa barabarani, naweza nikavamiwa na wahuni wakanibia mzigo wangu, nani atakaye nilipa? Kama mnataka kukagua mzigo huu, twende kituo chochote kile cha usalama kilichoko karibu, ili mzigo uweze kukaguliwa sehemu salama ya mimi na mali yangu. Yule afisa wa TRA alikataa. Baada ya kukataa katika ubishani ule, kama unavyojua askari wetu walianza kutumia amri, wakasema bwana, hii ni amri, si ombi, tunaomba mzigo wote ushuke chini ili ukaguliwe. Sasa baada ya kuanza kutumia amri, kama unavyojua baadhi ya maaskari wetu wamekuwa sio waaminifu wafanyabiashara, wanaweza kakuua wakaambia mama tuliua jambazi. Mimi ilibidi nijiongeze, nikaambia jamani, mimi nilikuwa nafikiri labda mnatania kweli, kumbe mnataka rushwa ya milioni 2. Sasa naombeni tu, mimi nimetoka safari hapa hata 100 sina, mimi naishi Kariakoo na mzigo unaenda Kariakoo. Sasa naomba tu tuongozane mimi na nyinyi, tukifika Kariakoo mimi nitagonga mlango wanifungulie, wakinifungulia nitaingia ndani nichukue milioni 2 niwapeni ili tuweze kuishana salama. Wakaniuliza una uhakika? Nikamwambia ndio na uhakika. Na kweli baada ya kuhakikishia kwamba tukifika mpaka Kariakoo tutawapa hiyo milioni 2, wao mwenyewe wakaruhusu kwamba dereva wa fuso aingie kwenye gari, fuso ikatangulia, keli ikafuata na Noah ya tatu ambayo nilikuwa naendesha mimi mwenyewe, na wao na gari yao ya nne na polisi ikawa ya nne. Kwa wao walitusindikiza kutoka Kimara mwisho mpaka hapa dukani kwangu. Tulipofika hapa dukani kwangu hapo nje tulipaki magari. Tulipopaki magari tulishuka. Mimi ndio nikamuita yule afisa wa TRA, nikamwambia bwana, Kimara mwisho pale ulijitambulisha ni afisa wa TRA, lakini hata kitambulisho chako hujanionyesha. Na sasa na mimi nataka nijiridhishe kweli kama ni afisa wa TRA. Naomba kitambulisho chako nikione, maana nchi yetu kuna watu wanajifanya maafisa wa TRA wakati sio Maafisa wa TRA na wanakuwa na vitambulisho. Na kuna watu wanajifanya maafisa wa polisi wakati sio maafisa wa polisi. Kwa hiyo naomba kitambulisho chako nijiridhishe ili niwapeni hiyo hela. Kweli kwa kuwa alikuwa na furaha ya milioni 2, alichukua kile kitambulisho akanipa. Aliponipa mimi nikakiweka mfukoni, ikabidi nikagonga mlango mdogo huu ambao unauona mdogo, nikagonga ule mlango. Nilipogonga mlango, mke wangu alinifungulia, nikaingia ndani, nikaushusha ule mlango. Nilichokifanya mimi niliwasha taa, nikakiweka kitambulisho changu kile kwenye meza, nikajipiga picha upande wa kwanza, nikajipiga picha upande wa pili. Nilivyomaliza kupiga picha nikajisave kwenye simu yangu. Baada ya hapo hata ndani sikwambia kilichokuwa kinaendelea. Nikafungua mlango, nilipofungua mlango nikamwambia, bwana, kweli nimejiridhisha wewe ni afisa wa TRA, lakini rushwa milioni 2 ya kuwapeni mimi sina, kwa sababu najua nchi hii mtoa rushwa na mpokea rushwa wote kosa lenu ni moja. Kwa hiyo mimi siko tayari kutenda kosa la kutoa rushwa, pia kwa mzigo ambao una document zote na ni mzigo halali. Nilivyowaambia hivyo walihamaki sana, wakasema hutupi wewe utoe hela. Nikaambia hata 100 siwapi. Ndio ilipoanza mzozo mpaka yule afisa wa TRA akamwamuru askari yule kwamba atakayefungua mlango wa gari kushusha mzigo apigwe risasi. Na kweli yule askari alikoki bunduki, alipokoki bunduki akawa tayari kwa ajili atakayefungua mlango ili amuue. Baada ya mzozo mkubwa, kwa sababu hapa Kariakoo watu hawalali, walikusanyika watu wengi sana, mpaka majirani zangu hapa kwa gorofani walitoka nje wakawa wanasikiliza ule mzozo, watu wakawa wanawazomea, wanaambia msiwape rushwa, wamezoea rushwa, msiwape rushwa. Baada ya kuona watu ni wengi wakaona aibu, waliamua kupiga simu kituo cha polisi Msimbazi. Baada ya kupiga simu kituo cha polisi Msimbazi kama dakika 10 hivi, zilikuja gari mbili za polisi zimejaza maaskari. Ilikuja Toyota Hilux na Land Cruiser ya polisi. Wakafika, wakakuja askari zaidi ya 15 na bunduki. Walifika wanazingira ile eneo. Uzuri alikuwemo na OCD wa kituo cha polisi Msimbazi. Alipofika kauliza, huu mzigo wa nani? Nikaambia wa kwangu. Umetoka wapi? Kaambia Afrika Kusini. Akaniuliza una nyaraka za mzigo? Nikaambia ndio ninazo. Akaziomba, nikampa akaziangalia zile nyaraka. Alivyoziangalia akajiridhisha. Akaniuliza ni nini umebeba? Nikamueleza katoni ziko 204. Sasa baada ya kumueleza na nilipoangalia document akatoka kweli zimeandikwa doka 204, akauliza sasa nani katupigia simu wakati mwenye mzigo yupo na mzigo una document? Yule afisa wa TRA ndio alimdanganya OCD, akamwambia afande, mimi ndio nimekupigia simu. Akamuuliza kwa nini umenipigia simu? Akasema ni sisi tulikuwa Kimara doria mwisho, tumekutana na hizi gari zimebeba mzigo wa huyu bwana, tukatika kuzisimamisha, tukazisimamisha zikakataa kusimama zikatukimbia. Katika kuzifukuza tumekuja kuzikamatia hapa. Mimi nikamwambia OCD huyu ni muongo na kudanganya. Yeye na askari ambao wako nao wanataka niwape rushwa ya milioni 2 ambao nilikuwa nimewadanganya kutoka Kimara mwisho mpaka kuja hapa kwangu. Sasa baada ya kuyatamka hayo, OCD ndo alipoamuru magari yote, nikamwambia na kama uko tayari, kinachobishania hapa mimi na wao, mzigo na dokumenti zote na ni mzigo halali, ila shida wanataka rushwa ya milioni 2. Sasa kama uko tayari niwakabidhi hiyo milioni 2 na wewe ukiwa unashuhudia. Nilipotamka hivyo OCD kumwambia hivyo hakujibu kitu. Ndio alipotoa amri akasema kwamba sasa basi naomba ndio hivyo, nikasema ndio. Anaomba magari yote twende kituo cha polisi. Ndio dereva wa Fuso aliingia kwenye gari akawasha gari, dereva wa Kera akaingia kwenye gari akawasha gari, tukaenda kituo cha polisi Msimbazi. Tulipofika pale magari yakapakiwa, askari wakawa wanalinda magari yale, tukapanda gorofani pale. Tulipofika pale sisi tukabaki mapokezi. OCD akamuita yule afisa wa TRA na askari yule ambaye alikuwa naye, wakaingia ofisini kwake wakaongea kama dakika 15. Walichokiongea mimi na wewe hatujui. Baadaye akawatoa nje, alipowatoa nje akaniambia naomba yule mwenye mzigo muingie mkiwa watano. Dereva wa Fuso na taniboi wake, dereva wa Kenya na taniboi wake, tukaingia. Tulipoingia ndio nilipomuelezea hasa OCD sakata zima lililokuwa limetokea. Ndio akasema bwana, pale kulikuwa sioni vizuri, naomba zile document niziangalie vizuri. Nikampa kaziangalia hivyo ziangalia, akasema bwana, kweli nimejiridhisha mzigo wako uko halali kwa sababu document hizi unazo. Sasa pale mimi ulivyoniambia sikumwamini hata mmoja, nilijua huu mzigo umeingia kwa njia ya magendo, nilikuwa nimewaleta hapa niwafungulie mashtaka, niwaweke ndani, kesho niwapeleke mahakamani kwa kukwepa ushuru wa serikali. Lakini sasa wewe umelipa kodi, huo mzigo hauna shida. Kwa baada ya kuyatamka hayo akasema hebu naomba mnipishe. Tukatoka sisi wote watano, akarudi akamuita yule afisa wa TRA, akamuita na yule askari. Akarudi akaongea nao kama dakika 10, walichokiongea mimi na wewe hatujui. Baada ya dakika 10 wakatoka, akatupitia na sasa twende, tukashuka pale chini kwa tumeacha magari. Tulipofika pale chini, OCD ndo alipotoa amri akasema kwamba naomba magari yote haya yaondoke mara moja. Sisi askari polisi hatuhusiki kulinda gari ambazo hazina matatizo, kwa sababu mwenye mzigo yupo na mzigo una document, kwa hakuna kosa lolote mnaloliona hapo. Kwa naomba magari yaondoke mara moja. OCD alivyotoa amri hiyo, Yule afisa wa TRA alimsihi sana OCD, akamwambia bwana, basi afande, nilikuwa naomba utupe escort hizi gari tuzipeleke kwenye gari letu ya TRA, tutaenda tukakagulie huo mzigo kwenye gari letu. Alivyosema hivyo OCD akamwambia, kwa sababu mmeshashindana, ili msiumizane, tunakupa escort wapeleke unako wapeleka, lakini sisi hatukuona kosa lolote kwa mfanyabiashara huyu. Basi kabidi katolewa gari Toyota Hilux ile na maaskari karibia wanne, tukapelekwa ule mzigo wangu, zile gari Fuso na Keli na mzigo ndio tukapelekwa kwenye gari la TRA. Tulipopelekwa kwenye gari la TRA kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10, ilikuwa siku ya Ijumaa mosi kuamkia Jumapili, kwa sababu ilikuwa sio siku ya kazi. Mimi nilikuja nikapumzika nyumbani. Ijumaa tatu asubuhi niliamkia kikosi cha First TRA. Nilipofika pale niliomba kuonana na in charge, wakanionyesha. Nilipomuona in charge nikamtajia, bwana, mimi naitwa Ramadhani Hamisi Ntunzwe. Kumtajia jina tu naona skendo yangu alikuwa alishaiongelea. Akaniambia, wewe ndio ule mzigo uliokamatwa jana? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, unaweza kutuambia kwa nini mzigo wako umeletwa mamlaka mapato? Nikamwambia ndio, naweza kuwaambia, akiwa na wenzake walikuwa zaidi ya 20 pale ofisini. Akaniambia kwa nini uliletwa huko? Nikamwambia ni baada ya kukataa kutoa rushwa kumpa afisa wa TRA akiwa na askari, waliniomba rushwa milioni 2 nikawanyima, ndio akaamua kunileta huko. Hivyo atamka hiyo wote walicheka. Ndio yule afisa in charge akasema basi kuna dada Aziza hapa, aende akahakikisha akakagua mzigo wako kama kweli zimeenea, kama ni katoni hizo 204 kama zilivyoandikwa kwenye document. Wakati nataka kuondoka na dada Aziza kwenda akahakikisha huo mzigo, akatokea dada mmoja hivi alijitambulisha kwa jina la Viki, akamwambia in charge, na mimi naomba nikamsaidie Aziza kukagua huo mzigo. In charge akamkatalia akasema hapana, Aziza anatosha kwenda kuhakikisha huo mzigo kama uko kweli katoni 204 kama zilivyoandikwa. Sasa alipomkatalia Viki naye akang'ang'ania akasema hapana, na mimi naomba niende. Wakabishana hata baina ya Viki na in charge. Mwishoni in charge akamwambia basi kwa sababu naamua kwenda wewe mwenyewe nenda, lakini sisi tumemteua Aziza ndio akakagua. Ndio tukaondoka na huyo Viki na Aziza, na mimi nilikuwa nimeongozana na Steven Dawson Manka. Tulipofika pale kwenye gari lao walipokuwa tumepaki magari kwenye ile, walianzia kwenye keli, wakaangalia, akahesabu zile katoni mbili za kwenye keli. Baadaye akawaamuru wale wafanyakazi wa pale kwenye gari lao kwamba wapangue ule mzigo, washushe nusu, mwingine upange upande, ili aweze kuhesabu, waangalie kweli zimeenea katoni hizo zilivyoandikwa. Aliposema hivyo Aziza, Viki akatamka na mimi nasikia, anamwambia kwamba huu mzigo lazima tuukague kiaina, kwa sababu amejifanya mjanja kumtaja afisa mwenzetu ameomba rushwa ya milioni 2 ili na yeye akome. Na kile kitabu alichokuwa amekabidhiwa na nani Aziza na in charge, yule Viki alimnyang'anya akakaa nacho yeye na akawarudi kuamuru. Tukarudi tena kwenye ile keli, ndipo alipoamuru wale wafanyakazi kwamba wao wanafumua kila katoni moja inahesabiwa pisi moja moja, na kweli wakafanya hivyo, wakahesabu pisi zile katoni mbili, zinamwagwa vitu chini, zinahesabiwa zote zinapakiliwa, ndio tukarudi kwenye gari kwenye fuso. Kwa hiyo zoezi wakawa wanahesabu pisi moja moja mpaka walipomaliza. Walipomaliza wakaniambia saini, mimi nikasaini nikaondoka. Wakaniambia kesho tunaomba uje utoe maelezo. Basi ambao ilikuwa siku ya Jumanne. Kweli kesho yake Jumanne nilienda ofisi za TRA, nilipofika tu Vika alivyoniona akaniita mzee njoo. Nilipofika pale chukua karatasi akaniambia, sasa nikataka kuanza kumueleza kama hivi ninavyoeleza kilichotokea. Akaniambia bwana, hao maelezo, akaniambia hao maelezo yanatolewa kituo cha polisi, sisi TRA tuna sheria zetu. Mimi nitakuwa nakuuliza swali, wewe ni kujibu ndio au hapana. Nikamwambia samahani, unategemea kuniuliza swali wakati mimi nakamatwa kwenye tukio, unafahamu kilichotokea bila kukuelezea? Akasema nimeshakwambia hivi, sisi tuna sheria zetu, au maelezo unayotaka kuyatoa utayatoa kituo cha polisi. Mimi hapa nitakuwa nakuuliza swali, wewe jibu ndio au hapana.
Huyo anaitwa Viki sasa.
Anaitwa Viki sasa huyu. Na kweli akawa ananiuliza maswali, ile naona ndio nikasema ndio, ile naona hapana nasema hapana. Nikaenda na zoezi tulivyomaliza, akaniambia saini, nikasaini, nikaondoka. Ananiambia kesho uje. Kesho yake nilivyorudi tena ofisa TRA, nilipofika mzika alivyoniona kaniita, alivyoniita kaniambia bwana njoo, sheria zetu ukifika hapa lazima kwanza usaini, ukisha saini kanipa karatasi nikasaini. Nilivyo saini baadaye anitolea karatasi mbili, wakawa wameusizi ule mzigo, wakanipa notice hizi za ule mzigo, wakausizi ule mzigo na magari wakawa wameyasizi. Nikamwambia mtasizije mzigo wakati mzigo huu ni mzigo halali na una document zote? Yaani mimi kukataa kutoa rushwa ya milioni 2 ndio msizi mzigo wangu. Akaniambia bwana, mambo ya kiserikali ukishapewa barua yoyote ile ama karatasi ya maandishi huruhusi kuongea chochote kile. Kama una hoja yote ya kuongea unatakiwa na ujibu kwa maandishi. Umeona? Ndio nilipotoka hapo nikarudi, nilipumzika siku ya Jumatano na Alhamisi, siku ya Jumamosi ndio nilipoamua kwenda kuona viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara kwa sababu ni mwanachama. Nikamwona mwenyekiti na katibu, nikawaelezea jameni, mzigo wangu umekamatwa ukiwa na document zote na nimelipa Kodi yote ya serikali, lakini tatizo la kukataa kutoa rushwa ya milioni 2, mzigo umesiziwa na karatasi ambazo umesizi mzigo wangu na magari hizi hapa. Nilipomwambia mwenyekiti na kaangalia, walisikitika sana na walishangaa sana.
Hiyo jumuiya ni jumuiya ya wafanyabiashara ni ipi?
Jumuiya ya wafanyabiashara yani JWT.
Oh.
Ikabidi sasa walichoniambia mwenyekiti na katibu akaniambia, bwana, sasa siku ya Jumatatu saa 4 uje hapa ofisini twende tukamuone kamishna. Haiwezekani mzigo usiziwe wakati una document zote. Ndio tulipoondoka hiyo Jumatatu iliyofika tarehe 7 mwezi wa 11, tuliongozana mimi mwenyekiti na katibu mpaka TRA. Tulipofika tukamuona kamishna. Tulipomuona kamishna tukajitambulisha kwake na nini, nikamuelezea sakata lote kama nilivyokuelezea. Kwanza kamishna alishangaa sana, akasema hii wiki ya pili mzigo umekamatwa, mimi sina taarifa na ulishasiziwa. Umeelewa? Na akasikitika sana, akasema kweli sisi TRA ndio tunafilisi wafanyabiashara. Kwa sababu wafanyabiashara kwanza hamna mitaji, ni mikopo mnachukua benki na nini. Mzigo umelipiwa na anasema sasa kwa sababu hizi document ulizonazo wewe ni mali ya forodha, sio mali yako. Halafu makosa ambayo wamekuandikia matatu ya kusizi mzigo wako hayakuhusu wewe, kwa sababu MamlakaMapato uliyoingizia mzigo wako Tunduma wamechaji huu mzigo kwa carton. Sasa hao wamehesabu kabisa moja moja, utakosa kosa hapo, sasa itakuwa ni la kwako, kwa sababu si idara hiyo hiyo moja. Akasema hasa bwana, mimi kwa sababu watu mpigie simu meneja wa kikosi cha First ili aje, kwa sababu sina taarifa yoyote ile. Akampigia simu, akaja meneja anaitwa Njaure S Mdeni. Alipofika pale kamishna, kwa sababu nilikuwa nishamuelezea kile kitu picha yote anaijua, akamuuliza meneja. Meneja akamtambulisha akasema kwamba hawa ni wadau wetu ambao tunafanya nao kazi. Huyu ni katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara, huyu ni mwenyekiti na huyu ni mfanyabiashara wao. Sasa mfanyabiashara wao kuna mzigo umekamatwa tayari umeshasiziwa. Sasa wewe una taarifa? Huyu nani meneja naye tena akamdanganya kamishna, akamwambia ndio na taarifa. Wewe una taarifa gani? Akamwambia kwamba taarifa nilionayo, wakati askari wetu wakiwa doria Kimara mwisho walikutana na gari zilizokuwa zimebeba mzigo wa huyu bwana, wakati wamezisimamisha zikakataa kusimama zikawakimbia. Katika kuzikimbiza akapiga simu kuomba msaada, kikosi chetu kilikuwa Tabata, akakosa msaada. Baadaye akapiga simu kikosi kilichokuwa Kinondoni kuomba msaada ili kuzuia hizi gari, akakosa msaada. Baadaye akakipigia kikosi chetu kilichokuwa Kariakoo kuomba msaada kuzuia hizi gari, akakosa msaada. Ndipo alipoamua kupigia simu kikosi chetu kilichokuwa Kigamboni, na chenyewe alipokipigia akakosa msaada. Alivyokosa msaada, kwa bahati nzuri wakaja kuzikamatia Kariakoo. Alivyomwambia hivyo, kwa sababu nishamueleza kamishna kilichotokea, alisikitika sana, akatikisa kichwa, akamwambia kumbe ni hivyo. Akasema sasa ninawaamuru, nawapeni siku 2 muwe mmempa mzigo wake mfanyabiashara. Ndani ya siku 2 muwe mmempa mzigo wake.
Okay.
Alipotoa amri hiyo kamishna, meneja akamwambia kamishna kwamba sisi sheria zetu za TRA ziko mbili tu. Akamuuliza sheria ya kwanza, sema kama anataka pate mzigo wake ndani ya siku 2, kwamba mimi nikiri kosa niweze kupewa mzigo wangu kwa siku 2. Kama sitaki kukiri kosa, akamwambia sheria ya pili, akasema sheria ya pili, kwa sababu afisa mwenzetu ametajwa kwa tuhuma ya rushwa, hili swala lipeleke kwenye vyombo vya sheria lifanyiwe kazi, linachukua muda, linaweza kuchukua mwaka au miaka 2, itabidi aendelee kusubiri. Alipotamka hivyo akasema hasa huoni kwa mfanyabiashara kusubiri miaka 2 kama mnaua misingi ya wafanyabiashara. Sema bwana, mimi nimewapa, naomba mtekeleze tu kwamba ndani ya siku 2 mpeni mzigo wake. Mimi nikamwambia kamishna, mimi kokote nitakapopelekwa, hata kama ningepelekwa Ikulu, mimi nakiri kosa. Hata kama ningepelekwa mahakamani nitafungwa. Kweli nakiri kosa la kukataa kutoa rushwa ya milioni 2. Hiyo si ndo kataa kokote nitakapopelekwa.
Subscribe MCL Digital.